Katika kijiji kidogo kilichotulia, kulikuwa na msichana mnyenyekevu, mwenye moyo safi kama umande wa asubuhi, aliyeitwa Zawadi. Jina lake halikutosha kueleza uzuri wake wa ndani. Alilelewa na bibi yake mpendwa tangu mama yake alipofariki dunia alipokuwa na miaka 5 tu. Bibi yake alimfundisha umuhimu wa heshima, uaminifu na bidii, kanuni ambazo zingemwongoza katika maisha yake yote. Siku moja, upepo wa mabadiliko ulivuma kijijini. Mzee mmoja mashuhuri alifika akitafuta msichana wa kazi jijini. Kwa bahati yake, au labda kwa mpango wa Mungu, sifa za Zawadi zilimtangulia. Nidhamu yake isiyo na kifani, uaminifu wake usiokuwa na shaka, na tabasamu lake la kupendeza vilimfanya achaguliwe. Alipelekwa jijini kuishi na kufanya kazi katika nyumba ya kifahari ya Bwana Masudi, tajiri mashuhuri. Kazi yake kupika na kufagia. Zawadi alihisi matumaini yakimjaa moyoni. Nyumba ya Masud ilikuwa jumba la kifahari lenye ghorofa mbili, bustani iliyopambwa kwa maua maridadi na magari ya kifahari yaliyong'aa juani. Kwa Zawadi ambaye alikuwa amezoea maisha rahisi ya kijijini, ilikuwa kama kuingia katika ulimwengu mwingine. Kazi haikuwa changamoto kubwa kwake, alikuwa mchapakazi asiyechoka. Changamoto kubwa na ya kweli ilikuwa Aisha, binti pekee wa Bwana Masudi. Aisha alikuwa mrembo bila shaka, lakini uzuri wake wa nje ulifichwa na roho ya kiburi na msimamo mkali. Tangu Zawadi alipowasili, Aisha alimchukia mara moja. Mavazi yake ya kijijini na lugha yake ya heshima, ambayo kwa Zawadi ilikuwa ni adabu, kwa Aisha ilikuwa ni ishara ya uduni. Kila siku Aisha alimletea Zawadi kejeli za kuumiza, akimfokea hata alipokuwa hana kosa. Maneno makali kama panga yalimlenga Zawadi, lakini yeye kwa moyo wake wa dhahabu aliyapokea kwa tabasamu. Ucheshi wake na moyo wake wa huruma havikuweza kufifishwa na ubaya wa Aisha. Zawadi aliamini kuwa upendo unaweza kubadili kila kitu. Mabadiliko ya moyo na penzi lililochipuka. Kivuli cha Aisha kilianza kupungua taratibu pale Samiri, kaka yake, aliporejea kutoka masomoni nje ya nchi. Samir, kijana msomi, mwenye busara na macho makini, alikuwa tofauti na dada yake. Alivutiwa na utulivu wa Zawadi, uwezo wake wa kubaki mpole licha ya matusi, na bidii yake isiyo na mwisho. Samir alianza kumtafuta Zawadi jikoni, mahali ambapo Zawadi alikuwa akitumia muda wake mwingi. Walizungumza kwa saa nyingi, wakicheka, wakishiriki mawazo yao kuhusu maisha, na polepole uhusiano wao ulianza kuchipuka. Aisha, ambaye hapo mwanzo alikuwa akiongozwa na chuki, alianza kuhisi kitu kipya, wivu mdogo mdogo. Lakini wivu huu haukuwa mbaya, ulikuwa chachu ya mabadiliko ndani yake. Alianza kutafakari, akigundua kuwa maisha siyo kuhusu mavazi ya bei ghali au majina ya kifamilia, bali utu na heshima. Moyo wake ulianza kulainika. Penzi la ukweli na ufufuo wa tumaini. Siku moja, wakati wa chakula cha jioni, Samir alitamka waziwazi mbele ya familia yake. Alitamani kumuoa Zawadi. Bwana Masudi alishtuka, akibaki bubu. Aisha alibaki mdomo wazi, akishangaa jinsi mambo yalivyobadilika. Zawadi, kwa upande wake, aliangua kilio, si cha huzuni, bali cha furaha isiyo na kikomo. Ucheshi wake, utu wake na roho yake ya upendo vilikuwa vimemfungulia milango ya heshima na kukubalika katika familia ambayo hapo awali ilimtazama kama kijakazi. Miezi michache baadaye, harusi ya ajabu ilifanyika. Bibi yake Zawadi, aliyesafirishwa kutoka kijijini, alishuhudia binti yake akifunga ndoa na mwana wa tajiri. Aisha, akimwaga machozi ya furaha, alimkumbatia Zawadi kwa nguvu, akimwomba msamaha kwa yote yaliyopita. Zawadi sasa alikuwa malkia wa nyumba ile ile aliyoingia kama kijakazi. Zawadi, hazina kutoka jikoni. Baada ya harusi, Zawadi alianza maisha mapya kama mke wa Samiri. Alijifunza kuishi maisha ya kifahari huku akishikilia unyenyekevu wake wa asili. Wafanyakazi waliokuwa wakimtazama kwa dharau sasa walimheshimu na kumuita kwa upendo, Mama.
Samiri alimpenda kwa moyo wake wote na kila siku alimwambia, "Nilipata hazina kutoka jikoni." Lakini maisha ya anasa hayakumfanya Zawadi asahau asili yake. Alianza kugundua changamoto za kifamilia zilizokuwa zikifichwa nyuma ya kuta za jumba hilo la kifahari. Baba mkwe Bwana Masudi alikuwa na madeni makubwa ya kibiashara na familia ilikuwa karibu kupoteza mali zao zote. Zawadi, kwa hekima yake isiyo na kifani, alijitokeza na kutoa ushauri mzuri wa kubadilisha biashara. Aliwashauri pia kuwekeza kwenye kilimo na elimu ya vijana maskini. Mawazo yake yalileta utulivu wa kifamilia na kurejesha heshima ya familia. Kioo cha jamii na mama wa taifa. Aisha, ambaye zamani alimchukia Zawadi, sasa alikuwa rafiki yake wa karibu. Alimfuata Zawadi kwenye miradi ya kuwasaidia wasichana waliotelekezwa, akiwafundisha stadi za maisha na kuwapa matumaini. Aisha alijifunza kupika, kushona na hata kufundisha akitamka mwenyewe, "Wewe ni mwalimu wa maisha yangu." Miaka ilipita na Zawadi na Samiri walijaliwa watoto wawili na maisha yao yalijaa upendo na mshikamano. Zawadi alianzisha kituo cha wasichana kutoka mazingira magumu, akiwapa elimu, makazi na matumaini ya maisha bora. Alikuwa kioo cha jamii, akionyesha kuwa cheo si pesa, bali moyo. Gazeti moja maarufu liliandika juu yake, "Malkia wa maadili aliyeanza kama kijakazi, sasa ni mama wa taifa." Zawadi alidhihirisha kuwa cheo si pesa, bali moyo. Aligeuza maumivu kuwa faraja kwa wengine, akibeba jina lake kwa maana halisi, Zawadi kwa dunia. Hadithi yake ilikuwa ushuhuda wa nguvu ya unyenyekevu, uaminifu na upendo usiokuwa na mipaka. Ili kuwa wa kwanza kupata hadithi zetu zote mpya na za kusisimua, tafadhali subscribe, like, share, na comment. Una maoni gani kuhusu hadithi zetu? Je, una maoni yoyote kuhusu hadithi zetu? Tunapenda kusikia kutoka kwako. Tuandikie kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Asante.